Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa ripoti kuhusiana na moja kati ya habari ambazo zimemake headline huko mtandaoni siku hii ya leo. Kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vimetupatia habari hiyo, ni kwamba kuna marehemu ambaye alikuwa anafanyiwa ibada. Nadhani tunafahamu kwamba mtu akifariki basi moja kwa moja lazima afanyiwe ibada kabla ya kwenda kuzikwa. Sasa kitu cha kustaajabisha zaidi ni kwamba wakati marehemu huyo anafanyiwa ibada baada ya kufariki, kabla ya kwenda kuzikwa, ni kwamba alishtuka. Umeona bwana eh? Ni kitu ambacho hivi ni vitu ambavyo tunafahamu kwamba vilikuwepo huko zamani sana, kipindi teknolojia haijawa advanced, yani teknolojia haijawa kubwa kama sasa hivi jinsi ilivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba huko zamani watu walikuwa wanazikwa wakiwa wako hai kutokana tu na kuto kufahamu vizuri, kuto kuwepo na mitambo ya kutambua kwamba huyu mtu amefariki au la, kwa sababu unafahamu kwamba kuna watu wanapotezaga fahamu, kuna watu wanakuwaga kwenye koma. Nadhani unajua hilo kwamba mtu anakuwa yuko hai lakini anakuwa unresponsive, yani anapumua kwa mbali sana mpaka umuunganishe kwenye mashine ndio unajua kwamba okay, huyu mtu ni mzima, moyo unadunda lakini kwa mbali mno. Sasa kwa incident kama hizo hapo zamani kitambo hiyo, yani watu walikuwaga hawana hizo mashine za kugundua kama huyu mtu yupo kwenye koma, ni yuko hai lakini anapumua kwa mbali mno. Wakishaona tu kwamba labda mapigo yake ya moyo hayasikiki kwa urahisi, wanajua kwamba huyu amefariki, kwa wanaenda kuzika. Kwa hiyo watu wengi sana huko zamani walikuwa wanazikwa wakiwa hai, na kutokana na hilo basi, baada ya kufahamika hilo, hiyo issue ikapelekea sasa wakawa watu wanazikwa kwenye makaburi yao, wanawekewa uzi, alafu ule uzi unakuwa umepitishwa kutoka chini ya kaburi mpaka nje, alafu kule nje wanafunga kengele. Kwa hiyo kama mtu akiwa amefariki alafu kumbe alikuwa yuko hai, yani alikuwa hajafa, basi akija akipata fahamu akiwa tayari ameshazikwa, basi anachezesha ule uzi, kengele inagonga pale juu ya kaburi lake, watu wanaenda kumtoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo makaburi ya zamani yalivyo, yalikuwa yana kengele, kitu ambacho sasa hivi hayamna tena utaratibu huo kutokana na kwamba vifaa vipo vingi. Kwa hiyo mtu kama yuko hai, hata kama yuko kwenye koma, anafahamika kwamba okay, huyu yuko kwenye koma lakini yuko hai bado. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anazikwa akiwa yuko hai kama ilivyokuwa huko zamani. Sasa hili tukio bwana limekuja kuwaacha watu mdomo wazi na kustaajabisha watu wengi sana baada ya kuona kwamba marehemu ameshtuka katikati ya ibada wakati anasaliwa kabla hajaenda kuzikwa, kitu ambacho kimefanya watu washangae kwamba imekuwaje mpaka wakadhani waka announce kwamba huyu mtu amefariki wakati bado yuko hai mpaka ameshtuka na vitu vingine kama hivyo. So habari kamili inasema kwamba mwanaume mmoja aitwaye Rohitash Kumar aliyetangazwa na madaktari wa hospitali ya umma huko India kuwa amefariki dunia ameamka katikati ya ibada ya mazishi muda mfupi tu kabla ya mwili wake kuchomwa moto. Naelewa eh? Hapo nimesema kwamba kuchomwa moto kutokana na kwamba Wahindi hivyo ndivyo wanavyozikwa wale mabaniani. Umeona bwana eh? Wenyewe wana utaratibu wao wa kuzikwa, huwaga wanazikwa kwa kuchomwa moto kama ma Vikings. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kumar mwenye alikuwa na umri wa miaka 25 ambaye amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kuzungumza na kusikia. Yani maana yake ni kwamba huyu jamaa alikuwa na matatizo ya kuzungumza na kusikia, yani alikuwa ni bubu na kiziwi at the same time, ambaye alipatwa na homa kali na kuwaishwa katika hospitali ya wilaya ya Rajakiya Bhagwan Das Khetan katika jimbo la Rajasthan nchini India. Afisa wa hospitali hiyo ambaye hakutaja jina lake anasema kwamba madaktari walitangaza kuwa Kumar alifariki muda mfupi tu baada ya kufikishwa hospitalini hapo akiwa na hali mbaya, ambapo baada ya kauli ya madaktari hao wawili, basi moja kwa moja mwili wake ulipelekwa mochwari. Mwili wa Kumar ulichukuliwa na shirika la kijamii hadi eneo maalum la kuchoma maiti, lakini kabla ya ibada ya kuchoma maiti kuisha, mtu huyo yani Kumar alianza kupumua kwa kasi na kuzua taharuki miongoni mwa watu waliohudhuria ibada hiyo. Na moja kati ya watu ambao walikuwepo waliohudhuria ibada hiyo alisikika akizungumza. Kwanza alianza kusogeza mwili wake, tukashtuka na kuanza kukimbia, ameeleza Subash Pona ambaye yeye alishuhudia tukio hilo na kusema kuwa waligundua kuwa mtu huyo yuko hai na alirudishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Madaktari watatu wa hospitali hiyo ambao walihusika katika mchakato wa kumpokea Kumar wamesimamishwa kazi kupisha kwanza uchunguzi dhidi ya mashtaka ya utovu wa nidhamu na kudharau majukumu yao ya kazi. Mambo hayo. So hiyo bwana imetokea India. Kwa hiyo jamaa bwana asinge kurupuka, ibada ingefanyika moja kwa moja, angetiwa kiberiti kwa mazishi kama taratibu za mazishi zilivyo za watu wa dini hiyo huko India. Sasa hii bwana imekuja kuibua mjadala mzito sana hapa Bongo, na kuna peji nyingi zimeposti kuhusiana na hiyo habari, ambapo wadau mbalimbali nao pia watu wengi tu ambao ni mashuhuri hapa Bongo wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Nataka nikusomee hapa kilichozungumzwa katika comment. Kwa mfano Cox Dawa Yao anasema kwamba bwana bro, kama umechoka lala kaka, tunakuheshimu sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu amesema bwana Tantalila marehemu la kidudu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Emedi PhD. Kwa mtu ameandika kwamba bwana dae bwana mwamba amegoma kutangulia. Natumaini kwamba atafanya sana amali njema baada ya comeback yake duniani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu bwana aliposikia watu wanaomdai wamemsamehe akaona azinduke zake tu aendelee na maisha yake. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana okay, kwa mtu amesema kwamba bwana kiukweli unakuta mwamba alichukua mke wa daktari. Sasa daktari akaona okay, sehemu ya kisasi ndo hii hapa. Kuna wadau wanasema hivyo kwamba labda huyu mshikaji alikuwa amepita na mke wa daktari. Sasa at the end of the day ni kwamba daktari alivyoona kwamba ameletwa hospitalini kwamba anaumwa, akaona hapa hapa ndo nalipa kisasi, akasema aka announce kwamba amefariki ili akazikwe akiwa hai. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kama unampenda Mungu bwana, we like hapa. Kwa mtu hapa DJ Feru amekuja amecomment ameandika kwamba bwana da asubutu hapo hakuna imani wala mchimba kaburi, wote tunawakuta majumbani kwao. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kwamba malaika mlinzi wetu tulinde usiku huu katika hali zote za roho na mwili, amen. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So wadau wengi sana hapo wamekuja wameona kwamba hii ilikuwa ni kama kibonzo, lakini ni habari ambayo kweli imehappen huko India, na marehemu bwana alishtuka mara tu baada ya kuona ana kipindi taratibu za sala zikiendelea. Kwa hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimekuwa covered katika media station nyingi tu worldwide, na hata hapa Bongo napo pia ni moja kati ya habari ambazo pia zimekuwa zikijadiliwa sana mitandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.